Naam, karibuni tena kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya Amaa Films. Wakati ambao Kiduchu amemwambia mtaalam Bwana Pasali ya kwamba anataka kwenda kuolewa, na ukijaribu kuangalia reaction ya Mr. Pasali inaonekana hajaridhia swala la Kiduchu kwenda kuolewa na mwanaume mwingine. Sasa kitu ambacho ninashangaa hapa, nafikiri pia wengi mtakuwa mnajiuliza mara mbili mbili, ni kwa nini Mr. Pasali anakuwa mgumu kumwambia ukweli kwamba Kiduchu anampenda, na tunatambua kabisa kwamba Mr. Pasali anampenda kwa sababu asingekuwa anampenda asingeshangaa na kujiuliza maswali mengi kichwani mwake pindi ambapo Kiduchu alimwambia kwamba anakwenda kuolewa. Nafikiri kwamba haya ni makosa ambayo Mr. Pasali anakwenda kuyafanya pindi ambapo amemruhusu binti aweze kutoka kwenye maisha yake yeye mwenyewe bila kutambua. Naam, twende tukaangazie yapi ambayo yanakwenda kujiri kabla hatujaangalia yale matukio makuu ambayo yanakwenda kutokea kwenye episode ya 95 hadi 96. Ninafikiri kwamba bwana mdogo ambaye anaitwa Kitundu alikuwa sahihi kwa mawazo yake. Ukijaribu kumwangalia ni mtoto mdogo, lakini nafikiri kwamba huyu dogo ana utu uzima ndani yake. Sasa binti ambaye anaitwa Kiduchu akitumia mawazo ambayo ama akitumia ushauri ambao amepewa na bwana mdogo Kitundu mdogo wake, atakwenda kufanikiwa kabisa, kwa sababu Kitundu tumeweza kuona amemwambia sisteri ya kwamba binti, unatakiwa kufuata moyo wako, usifuate maamuzi ya mama, kwa sababu mama anaendeshwa na tamaa za mali. Yes, nafikiri kwamba Kitundu yuko sahihi kumwambia dada yake hivyo, yani anatakiwa afuate moyo wake, asije akakurupuka kuolewa na mwanaume ambaye moyo wake hauko hapo, atakuja kuteseka hapo baadaye. Sasa Kitundu anakwenda kumsaidia Mr. Pasali bila ya Mr. Pasali kuweza kutambua hilo. Nafikiri kwamba huyu bwana mdogo anastahili kupewa maua, yani kiufupi ni kwamba amefanya poa sana, na nafikiri pia huyu dogo bwana ana talent sana ya kuigiza, yani kiufupi ni kwamba hawajakosea kumweka humu ndani, au mnasemaje wapenzi wasikilizaji, wapenzi watazamaji ambao mnaifuatilia tamthilia hii bomba kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Ndoa? Nafikiri kwamba huyu bwana mdogo anastahili tuzo ya kuwa mwigizaji bora mtoto, kwa sababu yuko fresh, yani anafanya kulingana na jinsi ambavyo ameelekezwa. Nikukumbushe tu tena, usisahau kusubscribe na kubonyeza neno like, kubonyeza neno share kwa watu wengine ili hii video iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Naam, wengi watakuwa wameshangaa, sio kushangaa tu, watakuwa wamejiuliza maswali mengi. Huyu mwamba Martin Black anataka kumfanya nini Mr. Pasali hapo kwenye kitanda? Yani ukijaribu kuangalia sura yake inaonyesha kabisa kwamba huyu mwamba hana nia nzuri, amekuja kwa ajili ya kumwangamiza Mr. Pasali. Sasa hapo mtaalam Mr. Pasali anatakiwa kuwa makini, kwa sababu atakwenda kuyapoteza maisha yake kama hatakuwa makini. Ukijaribu kuangalia pia Mr. Martin Black anachanganywa na mambo mengi kwa sasa, ameshindwa kutambua kabisa kwamba mke wake kuna muhuni anahudumia, ameshindwa kuelewa kabisa kutokana na tamaa alizokuweko nazo. Yani ni mtu ambaye haeleweki, haelewi ni kipi anakifanya, haelewi ni kipi ambacho atakipata baada ya kufanya kitu fulani. Sasa ukijaribu kuangalia Mr. Martin Black amechanganyikiwa na mambo mengi zaidi. Sasa hayo mambo ambayo yanamchanganya yanampelekea aanze kuwaza kufanya mauaji. Sasa hajui ni kipi ambacho kinaweza kumkuta baada ya kufanya mauaji kwa Mr. Pasali. Nafikiri kwamba episodi ya 95 to 96 itakwenda kutuambia Mr. Pasali atafanikiwa kuuawa ama Mr. Martin Black atafeli juu ya swala zima la kuhitaji kuondoa uhai wa Mr. Pasali. Nafikiri kwamba Mr. Martin Black hatafanikiwa kumuua Mr. Pasali kwa sababu Mr. Pasali ndiye Sterling wa picha hili. Sasa Sterling akifariki, hii picha itakuwa ni picha gani? So I think kwamba Mr. Pasali anakwenda kuwa salama zaidi kwenye mikono ya mtaalam Bwana Martin Black. Naam, ukijaribu kuangalia pia moja kati ya sini ambazo Mr. Martin Black alitakiwa kutumia akili yake ya kufikiri, yani hapo angetumia macho yake matatu angegundua kabisa kwamba hawa watu sio mtu na kaka yake ama sio kaka na dada, kwa sababu kaka na dada hawawezi kukumbatiana kwa namna hiyo hapo. Sasa kwa sababu Mr. Martin Black ni easy to fool, hakuwa na uwezo wa kugundua kabisa ya kwamba Dully Big anamchezea kamchezo na mwanamke wake. Hawezi kugundua kabisa kwamba ule ujauzito sio ujauzito wake. Hii ni kwa sababu Mr. Martin Black always huwa ana look forward na sio backward. Sasa watu kama hao ambao wanaangalia mbele bila kutazama nyuma, hawana uwezo wa kuona mbali, inakuwa ni rahisi sana kuweza kudanganyika na wanawake kama hao hapo. Sasa moja kati ya vitu ambavyo nafikiri kwamba ilikuwa ni vya muhimu sana kuweza kuvizungumzia ni tukio zima ama sini kubwa kabisa ambayo imekuwa ni the best, imefanya vizuri sana kwangu na nimeipa 100% kwa bwana mdogo ambaye wanamuita Kitundu. Ni mtoto mdogo lakini anaonekana kuwa na mambo ya kiutu uzima, anatambua mapenzi ni nini, anatambua kila kitu. Sasa Kiduchu asimdharau bwana mdogo kwa sababu dogo huyu ni mwanaume, ndo tegemezi la hii familia. Sasa mawazo ambayo amemshauri binti akitumia akili yake atagundua kabisa kwamba atakwenda kuudhurumu moyo wake kama ataolewa na yule mtaalamu bwana Roni. Roni ni Tiger Shroff ama Roni ni yupi huyu? Kwa sababu Roni ninayemfahamu mimi ni Tiger Shroff. Sasa sielewi ni kwa nini huyu bwana mdogo ameamua kutumia jina la Roni. Nafikiri kwamba huyu jamaa atakuwa ni shabiki yake na Tiger Shroff. Kwa wale ambao wamefuatilia zile movie za Bag, Mwamba alitumia jina la Roni. Sasa nafikiri kwamba huyu dogo anampenda sana Tiger Shroff. Ni big up sana kwake kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu ambaye natokea kumkubali sana yule. Yes, sasa tupigie mstari hapo, alafu kuna kitu ambacho nataka nikukumbushe. Hapo nyuma tuliweza kuona Skora alikuwa akiongea na mamake na Kiduchu akimtishia ya kwamba hataweza kufanikisha mipango ya kumuozesha Kiduchu kwa bwana Roni kwa sababu Roni ni mwanaume wake. Lakini pia mbaya zaidi alimwambia kabisa kwamba atafanya jambo lolote lile ahakikishe kwamba ndoa ya Kiduchu pamoja na Roni haiwezi kufanikiwa. Yule binti Skora ni mchawi ama alikuwa na maana gani kumwambia mama mtu mzima yule ya kwamba atafanya kitu chochote awezi kusitisha ile ndoa? Hebu twende tukatazame ni yapi ambayo yanakwenda kujiri kwenye episodi inayofuata, nikimaanisha kwamba episodi ya 95 to episodi ya 96. Unafikiri kwamba Skora atakwenda kufanikisha kuzuia ndoa ya Kiduchu pamoja na mtaalam bwana Roni? Lakini pia unafikiri kwamba Kiduchu yuko tayari kuolewa na mtaalam bwana Roni au amefanya vile alifanya kumwambia Mr. Pasali pale hospitali ili Mr. Pasali aanze kujitambua, agundue kabisa kwamba asipofunguka, asipotamka ya kwamba anampenda Kiduchu atakwenda kumkosa mazima, yani atakwenda kumkosa for life. Nafikiri hiyo hapo itakuwa ndio ilikuwa ni plani ya Kiduchu. Kiduchu hajapanga kabisa kuolewa na mtaalam bwana Roni, bali alimwambia vile mtaalam bwana Pasali ili Pasali aweze kuona wivu, aamue kumwambia ukweli ambao uko ndani yake. Sasa hii hapa ni Amaa Films.